KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Ladi aka Bro Snitch wakishua. Mimi ni yule mtangazaji nayejaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Na leo ni kile kipindi chako pendwa cha Zilizobamba ambako zinakuwa zinafanyika kila wiki, na tuko naye leo hapa Saddie Brown, na sio mara yake ya kwanza kwa kipindi chetu cha Zilizobamba. Ni mara ya pili kama sijasahau, lakini tumeona tuwe naye tena leo kutokana na kile ambacho kimebamba kwa upande wake. Lakini kabla tujaenda mbali, niseme asante kwa wewe ambaye unafuatilia kipindi chetu cha Zilizobamba. Kikubwa ni kwamba unatakiwa kusubscribe ili uwe mwanachama wa Kasaco TV na usiwe unakosa kupata updates zote za Zilizobamba ambazo zitakuwa zinatokea kila wiki, ambako tunakuja kujuza kila event, moments zote ambazo zinatokea, nyimbo ndani ya wiki. Lakini nikueleweshe wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Zilizobamba, kuna watu wanachanganyikiwa sana. Zilizobamba inakuwa inachukua wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, ambako kipindi chetu tunakifanya tena Jumatatu nyingine. Kuna watu ikifika Jumatatu nyingine tukifanya kipindi wakikiona hewani wanasema zile ngoma ambazo zimetoka Jumatatu hiyo kwamba na zenyewe zilitakiwa kuwa kwenye wiki. Hapana, ni kwamba Jumatatu mpaka Jumapili tunafanya kipindi Ijumaa tatu. Sasa hiyo Jumatatu tunakuwa tumeshafanya research zetu, maana kuna watu wengi walicomment sana kuhusiana na Saddie Brown, ngoma yake ya Ashanti. Ni kwamba ilitoka Jumatatu, ilikuwa itakiwa kufanyika kwenye kipindi chetu cha Zilizobamba wiki jana. Kwa hiyo tukamwamua kumleta wiki hii ili muelewe kile ambacho tunaendelea kukifanya. Ni kwamba ngoma ikitoka Jumatatu inakuwa sio ya kwetu kwenye wiki iliyopita, maana tunafanya Jumatatu mpaka Jumapili. Jumapili saa 6 usiku tunakuwa tumefanya research zetu kupata viewers na vile vyote details zote ambazo zinakuwa zinatufanya tuendeleze kipindi chetu cha Zilizobamba ndani ya wiki. Na wiki hii ni kwamba wiki iliyopita uanze kuhesabu Jumatatu mpaka Jumapili jana ndio tunakuwa tumemaliza kipindi chetu, maana hapa tunakuja kuleta tu ni matokeo ambayo tuliyapata kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Nikueleweshe kwa hiyo, na asante kwa wewe ambaye kila siku una comment na kuendelea kufuatilia kipindi chetu cha Zilizobamba. Turudi kwa Saddie Brown, alafu nitakuja nikujuze ngoma ambazo zimefanya vizuri sana wiki hii hapa. Saddie Brown, mambo vipi?
Ni poa.
Ni aje?
Shwari.
Saddie Brown, tulikuona hapa na mambo mengi yalipitika sana, tukasema Saddie Brown arudi tena. Ni kipi ambacho kilitufanya Ashanti ije iwe challenge video ile?
Ya, cha kwanza ni kwa sababu Ashanti mwenyewe hayupo hapa kambini. Ilikuwa natakiwa Ashanti mwenyewe awe kwenye ile video.
Yes. Yeah.
Lakini hayupo hapa, tukaona tufanye kwanza challenge. Kipindi kingine tukimpata tufanye video yenyewe.
Ndio. Okay, vizuri sana. Lakini watu siku tuliambiwa Saddie Brown yupo location anaenda kushoot video. Na tukasema poa, hii itakuwa hivyo, lakini ilivyokuja kupanda video tukaiona imeandikwa challenge, lakini ukiangalia muondoko wa video na muondoko wa challenge zinakuwa na utofauti. Lakini pale tuliona muondoko wa ile video ambayo iliandikwa challenge ni kama muondoko wa video tu official. Ni kipi ambacho ulikuwa na cha kuambia mashabiki ambao walichanganyikiwa na huu mtafaruko hapa?
Ya, hapo kwanza sitochoka kusema pale pale kwamba ile tulishoot kabisa, tukitoka hapa nyumbani tumeenda location, tumeenda kushoot video challenge. Na ndio maana video ijawa na maajabu sana, imekaa kaa challenge.
Ndio.
Hapo mwenyewe unasema kama video kama challenge, ya unaona kabisa hiyo ni challenge. Lakini very soon tunatangazia video tutafanya. Na kuna wimbo wa Amina Brother P, ukifanyika baada ya hapo tutafanya video ya Ashanti lakini ile pale ni challenge.
Yes. Ndio. Ndio.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Na watu wanasema teki ni nyingi sana mle tofauti na challenge.
Ndio.
Ile ilitokana na nini? Labda director amkumwambia kama itakuwa challenge ili atengeneze ki challenge ama vipi?
Ya, tulimwambia ni challenge, akasema kwa ubunifu wake yeye challenge nyingi zinakuwa kama vile
Zina teki chache chache sana.
chache chache, akasema mimi nitaweka nyingi itakuwa kama video.
Yes.
Sisi tukasema big idea, tufanye hivyo hivyo.
Okay.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Hii ngoma ya we na P-Boy sasa tumesikia hichi kitu kimebamba sana, Saddie Brown nani studio na P-Boy na vitu kama hivyo. Connection, tuambie kwanza hii connection ilikuwaje mpaka kaingia pale?
Ya, pale kwa Brother P.
Yes.
Ya, Brother P kwanza yule ni brother yangu.
Yeah.
Ndio, lakini pia ili tusifanye kindugu ndugu, tufanye userious wa kazi, niliamua kwenda kwenye management yangu ili ikaongee na Brother P.
Yes.
Kwa hiyo waliongea naye, akaomba link ya wimbo wa, akaomba link yoyote ile, wakamtumia wimbo wa Ashanti, akasikia, afu and then hakuwa na kipingamizi chochote, akaomba ratiba ya studio tukampa.
Yeah. Ashanti, yes.
Baada hapo mimi kufika studio asubuhi yake nikamwona amefika pale.
Yes.
Tukaanza kufanya kazi.
Ukafanya kazi.
Ndio.
Wewe ulijisikiaje kuwa labda studio na P-Boy, maana ni manguli wa muziki wa hapa nyumbani?
Mimi nimejisikia vizuri sana. Kwanza kitu ambacho nimefurahia ni kile mimi kumuita na ameitikia wito. Ni kitu cha kwanza nimefurahi na pia nimejisikia vizuri kwa P-Boy ni legendary wa hapa kwetu.
Yes.
Kwa hiyo nimejisikia furaha sana kuwa naye pale studio.
Ndio.
Ndio.
Okay, vizuri, narudi kwako tena, ngoja nije ni wataarifu watu kile ambacho kilibamba kwa upande wa ngoma wiki hii hapa, ambako tunaanzaga na video ya 12. Sorry, leo tutakuwa na video 11 ambako tutaanza video ya 11 mpaka tumefika kwenye video ya kwanza. Kaa hapo hapo uzisikilize video ambazo zimebamba sana wiki hii hapa, tukiwepo na Saddie Brown hapa kwenye kipindi chetu kuwakilisha wiki hii hapa, ambayo ngoma ya 11 ni ngoma ya Eric Tokos ambayo inaitwa Kizunguzungu, imeachiwa Aprili 6, 2024, mpaka muda huu ina like 7 na viewers ni 55. Ngoma ya 10 ni ngoma ya King Big Jack ambayo inaitwa Bokonda, imeachiwa Aprili 6, 2024, mpaka muda huu ina like 15 na viewers ni 90. Namba 9 ni ngoma ya Jason TZ ambayo ni Mnipokee, imeachiwa Aprili 7, 2024, mpaka muda huu ina like 89 na viewers ni 320. Na ngoma ya 8 ni ngoma ya Mr. T Rapper featuring Dogo Saro ambayo ni Niambie, imeachiwa Aprili 5, 2024, mpaka muda huu ina like 81 na viewers ni 447. Ngoma ya 7 ni ngoma ya The Young Melody ambayo ni Amina, imeachiwa Aprili 6, 2024, mpaka muda huu ina like 87 na viewers ni 523. Ngoma ya 6 ni ngoma ya Kendulo featuring Stone Wiz ambayo ni Solemba, hii ni remix ambayo iliachiwa Aprili 6, 2024, mpaka muda huu ina like 116 na viewers ni 832. Nikurudishe kwake tena Saddie Brown, alafu tutakuja kumalizia na ngoma 5 ili kumaliza kipindi chetu. Na Saddie Brown, sawa, turudi kidogo wakati mmeingia pale sasa studio, kipi ambacho wewe kilikufurahisha sana kutoka kwa P-Boy? Baada ya kukutana studio, mmepanga ratiba ya studio, P-Boy amefika pale, mmeingia studio, nini kilikufurahisha kutoka kwa P-Boy?
Ya, vitu vingi sana kutoka kwake. Kwanza ni mchangamfu.
Yes.
Akiwa studio hataki kupoa, yuko fresh.
Ndio.
Kwa vile vile sana sana ni mtu sana wa vibe zake yani.
Yes.
Hataki uwe na poa studio.
Ndio.
Pia atakusaidia katika vitu baadhi ambavyo utakuwa kidogo uwezi, lazima atakusaidia.
Hauwezi yani. Ndio.
Kwa hiyo hicho chenyewe nimefurahi kupitia hicho.
Ndio.
Na ni vingi tu vingine siwezi nikakumbuka.
Ndio.
Ndio.
Hivi wewe ni msanii ambaye ukienda na mtu studio hutaki afanye correction kwenye mambo yako ambayo uliandaa labda kwenye verse au melody ambazo umeziandaa?
Mimi nahitaji sana iwe hivyo kwa sababu akili yangu yenyewe haiwezi ikabeba sana ili mpaka nije nikamilishe wimbo.
Yes.
Akili yangu yenyewe haiwezi ikatumika hivyo, ila ndio maana naendaga na watu wengi studio na pia nahitaji sana correction kwenye wimbo wangu.
Yes.
Ndio.
Okay, vizuri sana. P-Boy hakuwa na zile maringo maringo nini, ma legendary wanakuwa na mambo hayo. Dogo, kabla ya kuingia hapo natakiwa nipate steam kidogo nini, nifanyie hapo afu tuingie.
P-Boy yuko hivyo.
Yes. Kwa upande wako ni kipi ambacho P-Boy asingekifanya siku hiyo ya studio usingerekodi naye? Yaani kwamba P-Boy siku ile angefanya kitu fulani da, mimi ningegairi nisingerekodi naye na hiyo ngoma ingekuwa imefariki hivyo.
Kiukweli hakuna chochote. Maana sidhani kama Brother P anaweza kuwa na tabia ambayo inaweza ikanichukiza mimi.
Yes. Yes.
Yuko vizuri.
Ndio. Ni sifa gani ambazo kidogo tu ukiambiwa P-Boy zinakuja akilini kwako?
Ndio.
Kwamba P-Boy ukihitajiwa tu jina P-Boy akilini kwako kunakuja nini labda? Sifa ambazo kidogo unazisikia mtaani na vitu kama hivyo.
Yeah, kuna vitu vingi vikitajwa mimi namkumbuka Brother P.
Yes.
Ikiwemo Brother P sana nahitaji sana watu hapa tufanye kazi.
Yeah.
Tusikue mdomo sana mara sijui nini na nini, lakini tufanye kwanza kazi.
Yeah.
Panakumbuka kuna watu wengi sana sasa hivi wananiongelea kwenye mamedia ambao Mimi sielewi.
Ndio.
Mimi natakaga mtu ukiona makosa yangu mimi, kama wewe ni msanii mwenzangu nipigie simu niambie, kuliko unaenda na niongelea kwenye media, hiyo hainipendezi.
Yes.
Kwa chengine ambacho nitawaambia wasanii hapa kwetu wakubwa, na waheshimu sana. Kwa kuongeleana kwenye media hiyo kidogo sipendi, no.
Yes.
Ukiona makosa yangu mimi nipigie simu uniambie bwana dogo ni hivi ni hivi ni hivi, unapoelekea ni hivi ni hivi. Mashauri hatujakataa, ila watu tuna plan zetu.
Yes.
Ya ndo kama hivyo.
Okay, vizuri. Mna plani kufanya ya kwenu. Kwa mtu akileta mashauri na umeplani cha kwako huwezi kubadili.
Inategemeana mashauri gani?
Yes.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Haujawaambia watu kwamba hii ngoma sasa ya P-Boy waitegemee lini labda?
Kwa sasa hivi sijawaambia, ila very soon tunaandaa kwanza maandalizi ya video.
Yes.
Au baada ya hapo tutawajuza tutapost lini. Hatutaki kufanya vitu eti baadaye ndo tu video vipi hivi, lakini tunataka kwanza tushoot video, baada ya hapo tunapost audio, kwa mengine tunaachia video.
To shoot. Yes. Baada ya audio tunaachia video. Yes.
Cause brother, hii ngoma ikikosa kutrend nikatwe kichwa.
Yes.
Kwa sababu gani? Ngoma ni kali, unasikia?
Ndio.
Tumefanya, tumeandika, yani ngoma tumefanya kikubwa kubwa.
Yeah. Yes.
Yeah. Utofauti wa zamani na sasa upo.
Yes.
Kama nilivyowaambiaga kitambo, nilikuwa nafanya kazi nyingi sana, lakini sasa hivi nafanya kazi kubwa kubwa. Sio, umenielewa hapo?
Yes. Yeah, kuna kazi nyingi na kazi kubwa kubwa.
Yeah. Ndio.
Kwa kipindi hichi ni kazi kubwa, sio nyingi sana.
Sio nyingi sana, ni kazi kubwa kubwa.
Yes.
Ndio.
Na Saddie Brown tumesikia ngoma kutoka kwa P-Boy, lakini tukiachana na P-Boy, yupi mwingine ambaye unafikiria labda kufanya naye? Tukiachana na P-Boy hii ambayo ishakuwa studio na vitu kama hivyo.
Kwa sasa hivi nilikuwa na mambo mengi sana hapo nyuma, kwa hiyo nilikuwa sijafikiria chochote kuhusiana na msanii mwingine hapo mbele.
Yes.
Na kwanza nilifanya na Brother P. Ila kuna msanii wangu mimi wa kike ambaye nafanya naye, anaitwa Leila Queen.
Yes. Yes.
Nina ngoma naye. Ni ngoma ya kwake.
Yeah.
Very soon nayo itakuwa ndio.
Out. Okay, na Leila Queen umetuambia kwamba ni msanii wako, lakini kwenye Zilizobamba tulikutana na wewe hapo ukasema kwamba hujawa tayari kuwa na watu wa karibu na vitu kama hivyo. Hii ilitokea kwenye moment gani mpaka ikakuwa na mpaka ukampata Leila na vitu kama hivyo? Maana siku tulikutana na wewe ulisema kwamba bado management bado haijakaa sawa.
Ndio.
Yes.
Kwa sasa hivi kidogo hata kama management haijakaa sawa, lakini kidogo tunajisukuma.
Yeah. Yeah.
Kidogo tumejipata pata. Kwa kama tumejipata sisi kidogo itabidi wale ambao wanahitaji, wana vipaji, wanahitaji kufanya afu wana support, inabidi nao tuwasupport pia.
Yes.
Ndo nikaona swala la kumchukua yule dem, ana kipaji, anajua kufanya kazi, kwa nikamuita tufanye naye kazi.
Okay. Yes. Hapo awali labda aliwahi kufanya kwenye makundi ama alishawahi kufanya ngoma zake?
Hakuna chochote, yani ni mpya, ni mpya.
Ni mpya kabisa yani.
Ndio.
Hajawahi kufanya ngoma yake yeye mwenyewe.
Hakuna kabisa.
Okay, kwa hiyo tutamuona mara ya kwanza kupitia kwa Saddie Brown kama vile mwakilishi wake, alafu tutakuja kuona ngoma zake, si eti?
Ndio, ni kweli.
Tungefurahi sana kumuona na pia ngoja niwarudishe watu kwenye kipindi hichi cha Zilizobamba ambako tunakuwa na ngoma tano za kumalizia tukiwa na Saddie Brown. Ametuambia mambo mengi kutokana na ngoma yake na P-Boy na mnamuongelea vibaya na vitu kama hivyo, lakini ngoma ya tano ni ngoma ya Naza Boy Vumilia ambayo iliachiwa Aprili 2, 2024 mpaka muda huu hapa ina like 178 na viewers ni K1.2. Na ngoma ya nne ni ngoma ya Av Simba ambayo ni Amina, imeachiwa Aprili 7, 2024 mpaka muda huu ina like 510 na viewers ni K2.8. Na ngoma ya tatu ni ngoma ya Saddie Brown ambaye kidogo hii ngoma ilitufanya tuchanganikiwe. Tulifikiri ni video, lakini ametuambia kwamba hii hapa ni challenge na tusubiri video, ambako inaitwa Ashanti, imeachiwa Aprili 1, 2024 mpaka muda huu ina like 461 na viewers ni K3. Na ngoma ya pili ni ya The Hip Hop Fire Hunters ambayo inaitwa Bale Ole, imeachiwa Aprili 7, 2024 mpaka muda huu ina like 41 na viewers ni K3.2. Na ngoma ya kufunga leo ni ngoma ya Fighter ambayo ni Sisikii, imeachiwa Aprili 6, 2024 Mpaka muda huu ina like 235 na viewers ni K5.8. Nafikiri umesikia mengi sana kutokana na kile ambacho kimebamba wiki hii hapa, na nimekuelewesha mambo mengi kwamba wiki inakuwa inaanza Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa ukiona tumehitaji ngoma hapa ujue imeanza Jumatatu mpaka Jumapili. Ukicheki kwenye kalenda zako ukiona ngoma imetoka zaidi ya hapa utakuwa unaisubiri kwenye wiki ijayo na vitu kama hivyo. Ama kama kuiona kwenye wiki hiyo unaweza ukaiangalia kwenye wiki iliyopita ama kwenye wiki ijayo na vitu kama hivyo. Saddie Brown, turudi kidogo na tumalizie kipindi chetu. Tumeongea mengi sana kutokana na ngoma zako na vitu kama hivyo, lakini kwa ujio wa msanii wako mpya, maana nyuma nyuma hapa ulituambia kwamba hujawa tayari, huwezi kubeba, yani mtu umebebwa afu ubebane, lakini naona uwezo wa kubebana umekuwepo.
Ndio.
Management imejipangaje mpaka muda huu?
Kuhusiana na swala la management, management iko poa kwa sasa hivi.
Yes. Yeah, hakuna mabadiliko yoyote.
Ila hakuna mabadiliko, lakini mimi yule msanii nambeba mimi.
Yes. Kwa huyu hahusiani na management yako, ni wewe unambeba mwenyewe yani.
Ni mimi. Nambeba mimi. Ndio.
Kwa hii sio kwamba yupo kwenye management. Hakuna mkataba wowote wewe na yeye.
Bado hatujafanya. Yaani mimi ndo niko under management.
Yaani umejisikia kwa kuona ana kipaji, ngoja nimpush kwa hizi dakika ambazo ziko hapa kwanza.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Na unawaambia nini vijana wengine ambao wanaweza kuwabeba wengine lakini hawataki? Kama hivi wewe umemshika mtu baada ya kumuona na kipaji kikubwa, lakini uwezo ndio hivyo bado haujafikia, lakini umeamua kumbeba kwa kuona kidogo kipaji chake na yeye kionekane.
Ndio. Nitakachowaambia ni kwamba waache ubinafsi.
Ndio.
Wana hela lakini wanashindwa kusupport wengine. Kwa hiyo sasa hivi ni maisha ya kusukumana.
Ndio.
Ukiona umepiga hatua kidogo, chukua na mwingine ambaye uko nyuma mpeleke mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Okay, vizuri sana. Waambie watu kutokana na kile ambacho unafikiria, kutokana na vipindi vyetu ambavyo kila siku tunakuwa tunavifanya hapa vya Zilizobamba, kipi ambacho unacho cha kuwaambia? Maana wewe ni mzoefu sasa hivi, ni mara ya pili umefika hapa kwenye kipindi chetu cha Zilizobamba.
Mimi cha kuambia sasa hivi sina kweli.
Yes.
Ndio.
Okay, waambie watu wanakupataje labda kwenye masuala ya mtandao na vitu kama hivyo, ili waendelee kukufuatilia pia kufuatilia Kasaco TV.
Ya, mimi nipo mitandao ya kijamii, Facebook mimi ni Saddie Brown.
Yes.
Vile vile ya YouTube official Saddie Brown, Instagram official Saddie Brown, TikTok official Saddie Brown. Kwa hiyo popote pale ni official Saddie Brown. Pia wazidi kufuatilia Kasaco TV na mengine zaidi. Na kuna kitu fulani very soon, usisahau kama very soon naachia ngoma yangu na P-Boy. Pia very soon na yule demo anaachia ngoma na mimi, msanii wangu mimi. Kwa hiyo wazidi kunifuatilia na pia wasikuwe na chukia wakiona vitendo vibaya kwangu ndo wanaanza kutoa comment mbaya mbaya, wanifuate mimi.
Yes.
Wanishauri kazi ni hivi ni hivi ni hivi. Kwa hiyo nitawasikia.
Ndio.
Lakini pia kwa wasanii wetu wakubwa hapo wasisahau. Oh, mimi nawapenda sana na waheshimu. Sio eti kwamba naongea hivi tu kwamba siwaheshimu, no. Mimi sitaki ile kuongelewa sana kwenye media.
Mamedia yani.
Unaniongelea vibaya kwenye media ili upate nini kwanza? Kwa mfano, unaona? Kifupi nipigie simu niambie bwana ni hivi ni hivi ni hivi. Kaa hivi mdogo wetu ni hivi ni hivi. So anze kuniongelea kwenye media bwana. Punguza ushauri, watu tuna plan zetu yani.
Yes.
Ndio kama hivyo.
Kwa hiyo kauli mbiu ni upunguze ushauri, watu wana plan zao.
Basi nafikiri kipindi cha zamani nilianza kufanya kazi walijifanya kama vile wananisupport, lakini baada hapo kutoa Odema video nikaona wamepunguza.
Yes. Yaani ni kama wameona umekuja kuweka mwiba yani.
Ya, yaani kama vile wamepunguza.
Kwamba dogo huyu anaweza katufikia huyu.
Unafiki ndani yake, nikasema nikawaona nikasema fit vizuri sana.
Yes. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi mpaka hatua ambayo nimefikia mimi ni hatua kubwa sana.
Yes.
Ya sikufika kwa sababu yao, hapana. Nimefight mwenyewe kwa akili yangu. Kwa hiyo mambo yote yamekaa fresh. Sitaki kuongelea kwenye media sana vibaya.
Okay.
Ndio.
Uongelewe kwa uzuri yani.
Kwa uzuri mimi sijafanya kitendo kibaya nije naongelea vibaya, sio vizuri.
Okay. Vizuri sana. Tuseme asante kwa wewe ambaye umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka muda huu hapa. Tulikuwa naye Saddie Brown kwenye kipindi chetu cha Zilizobamba. Nimekuletea mambo mengi sana, nimekuambia video, audio ambazo zimebamba wiki hii hapa, lakini hakukuwa na moment ama events zozote ambazo zilitokea kwa ukubwa sana wiki hii hapa. Lakini tuseme asante kwa wewe ambaye kila siku unaendelea kusubscribe channel yetu, unaendelea kucomment kipindi chetu cha Zilizobamba, Na mshauri na mwingine, share na mwingine ili yaendelee kupata vitu vizuri. Tuko hapa kwa ajili ya kukuburudisha. Na niseme asante kwa wewe ambaye umenifanya nionekane mimi na Sadddy Brown leo, lakini uwaga siwatajagi majina kwenye kipindi hichi, nitakuwa nawataja kwenye kipindi kingine. Niseme bye bye na tukutane kwenye kipindi kijacho. Asante.
Kasaco TV,